Jesus Christ.
Amen.
Okay, welcome in the house of the Lord in order to start our period this morning. Hallelujah.
Amen.
Okay, let us ask Mr. Jarvis in order to pray in Swahili, in order to start our period. Pray in Swahili, okay.
Kiswahili. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba Maria na katika maovu, tunapokuja mbele zako katika ibada hii ya asubuhi ya Kiingereza, tunaomba Mungu Roho Mtakatifu akapate kutushukia na ubariki kila mmoja wetu apate kupata mafundisho mazuri. Zaidi yote Mungu, naomba wabariki mhubiri na mtafsiri waweze kuwatumia kama chombo kwa mojawapo waweze kufikisha ujumbe sehemu sahihi. Bwana, tunaamini kwa Mungu utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Okay, let us invite our preacher in order to continue. Okay, welcome. Okay, good, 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 good. Hello, hello, hello.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Praise God.
Amen.
Tumsifu Mungu.
Okay, we would like to thank God for this morning
Tungependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii,
because He has given us the grace to be in His house.
kwa sababu ametupa neema ya kuwa katika nyumba yake.
We also would like to thank everyone who is here.
Vivyo tunapenda kumshukuru kila mmoja aliyekuwa mahali hapa.
Okay.
Sawa.
We are going to start our word today.
Tunakwenda kuanza neno letu leo.
The word of today is about thanksgiving.
Neno la leo linahusiana na kutoa shukrani.
So we are going to look about the power of thanksgiving.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia nguvu ya kutoa shukrani.
Okay. Now we are going to look about the meaning of thanksgiving.
Na sasa tunakwenda kuangalia maana ya kutoa shukrani.
Okay, thanksgiving is offering God our praises and acknowledge to Him that He is the giver of all good things.
Kumshukuru Mungu maana yake ni kumpa Mungu sifa na kutoa, yes, na kutoa na kumpa shukrani.
Give. Okay, offering God our praises
Kumpa Mungu shukrani ni sifa,
and acknowledge to Him
na kutoa shukrani kwake
that He is the giver of all good gifts.
ni zawadi ya yote, ni mtoaji wa zawadi ya yote.
Okay, so we are also going to look about two ways of thanksgiving.
Vivyo tunakwenda kuangalia njia mbili za kutoa shukrani.
There are two ways in how we can express our thanksgiving to God.
Kuna njia mbili za kutoa shukrani.
We can express our thanksgiving to God by words.
Tunaweza kutoa shukrani kwa maneno,
So this is when we stand before people and testify the good things that God has done to us.
na hii ni namna ya kwenda kusimama mbele ya watu na kutoa ushuhuda kwa kile Mungu alichofanya kwetu.
So that is one of the ways in which we can give thanksgiving to God.
Na hiyo ndiyo njia mojawapo ya kutoa shukrani kwa Mungu.
So the second way is about doing something to God to show Him how we are thankful.
Na njia ya pili ni kutoa shukrani namna jinsi Mungu alivyofanya.
So when we do some things that can show God that we are thankful, we can give offerings to God to show Him how we are thankful for the good things He has done.
Yes.
We can give offerings to God to show Him how we are thankful.
Yes, tunatoa shukrani kwa Mungu jinsi gani tunavyomshukuru. Sadaka jinsi gani tunavyomshukuru.
Okay, so we can also do something like maybe you can, when God has done something good for you, you can decide to do something for the church. You can either buy chairs or decorate our church to show That you are thankful.
Unaweza kumshukuru Mungu kwa kufanya mambo mbalimbali kanisani, labda kwa kununua viti
Or by decorating the church.
au kwa kupamba kanisa.
Okay, those are two ways in which we can show God that we are thankful.
Na hizo ni njia mbili za kumuonesha Mungu tunamshukuru.
Okay, we can also show God we are thankful by living a holy life
Vile vile tunaweza tukamshukuru Mungu kwa kuishi maisha matakatifu
and by serving God.
na kwa kuokolewa na Mungu, kumtumikia Mungu.
Okay, so we are going to see what God says about thanksgiving.
Na sasa tunaenda kuangalia nini Mungu amesema kuhusu shukrani.
Okay, we are going to read 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 to 18.
Sasa tunakwenda kusoma Wathesalonike 5:16 hadi 18.
1 Thessalonians.
Should I read?
1 Thessalonians.
Yes. Wathesalonike wa kwanza. Si Wathesalonike? So
So in this 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 to 18,
which one? 5
chapter 5, verse 16 to 18.
16. Nitasoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimishe
18. Up to 18.
18. Shukuruni, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise God.
Tumsifu Yesu.
So we are seeing here that God wants us to rejoice always.
Hapa tunaona jinsi gani Mungu, yes.
We see that God tells us to rejoice always.
Hapa tunamuona Mungu anasema siku zote tuwe watu wa shukrani, furaha,
Pray continually
tuombe bila kukoma
and give thanks in all circumstances.
na kumpa shukrani kwa mambo yote.
So we see here God wants us to be thankful in all circumstances. Even when we are passing through hardships, God wants us to be thankful because He wants us to thank Him in everything.
Mungu anataka tumshukuru kwa kila jambo.
Okay. We are also going to read in the book of Chronicles, chapter 16, verse 34.
Wathesalonike
Yeah, mambo ya Nyakati. We are going to read in the book of Chronicles, First Chronicles chapter 16, verse 34.
15.
16, verse 34.
Yes.
Yeah.
34.
34.
I'll read it. Nitasoma. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
So we see that God tells us we should thank Him, we should thank the Lord for He is good, for His steadfast love endures forever. So God wants us to be able to thank Him in everything because His love endures forever. God loves us.
Amen.
His love is greater than the love of any other thing. He loves us more than any other human being.
Amen.
Anasema Mungu mshukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho anafanya katika maisha yetu.
We see that God, He gave His only Son, Jesus Christ,
Mungu ametupa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu,
so that He can be able to save us and redeem us from sin.
ambaye anaweza kutuokoa na dhambi zetu.
So we have every reason to thank God because He is good.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema.
Amen.
Okay, so We are going to see the reasons why we should thank God.
Tunakwenda kuangalia sababu kwa nini tumshukuru Mungu.
The first reason why we should thank God is because God is good.
Kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
We are going to read the book of Ezra,
Tunakwenda kusoma kitabu cha Ezra
chapter 3, verse 11.
sura ya 3 mstari wa 11. Mstari wa 3, yes, 11. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Amen.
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 Praise God.
Amen.
Tumsifu Yesu.
So we see these people, they sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever towards Israel. So we see,
Kwa tunaona wakaimbiana, walimhimidi Bwana kumshukuru, wakasema kwa kuwa ni mwema.
so these people were praising God and giving thanks to God because he helped them establish or build the foundation of the church.
Watu hawa walimshukuru Mungu, walimwimbia kwa sababu Mungu alijenga msingi wa kanisa.
Glorifies me.
Kwa hiyo tunaona hili neno linasema, atwaye dhabihu za kushukuru ndiye atakayenitukuza,
To one who orders his way rightly, I will show the salvation of God.
naye nitamwonyesha mwenendo wa Mungu.
So when we offer thanksgiving sacrifice to God, God is going to show us salvation.
Kwa hiyo tunapojitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu naye atatuokoa.
So in every day or in everything that we do, we should remember to give thanksgiving to God.
Kwa kila tunachokifanya lazima tukumbuke kumtolea Mungu shukrani.
Okay, we are going to see on the third reasons
Tunakwenda kuangalia sababu ya tatu,
on why we should thank God.
kwa nini tunamshukuru Mungu.
Because he has saved us and forgave us our sin,
Kwa sababu ametuokoa na kutusamehe dhambi zetu,
and he has healed us.
na ametuokoa, ametukomboa.
We are going to read in the book of Psalms, chapter 103.
Tunaenda kusoma Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa 4. 103. Nitasoma. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Haukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Amina.
Amina. So we see that this word says, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me."
Kwa hiyo tunaona hili neno linavyosema kwamba e nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu.
Bless his holy name.
Yes.
Bless his holy name.
Vihimidi jina lake takatifu.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake.
So this word reminds us to praise God every day and exalt God.
Hili neno linatuambia tumshukuru, tumuombe Mungu kila siku.
Okay, it also tells us not to forget all the good things that God has done for us.
Na linatukumbusha kwamba tusisahau mambo yote mazuri ambayo Mungu ametufanyia.
There are so many things that God has done for us in our life, and God does every day in our lives.
Na kuna mambo mengi Mungu ametufanyia mazuri na kila siku anaendelea kutufanyia.
How many times do we remember to give God thanks for all the good things that He has done for us?
Mara ngapi umekumbuka kumpa Mungu shukrani kwa mambo mazuri ambayo amekufanyia?
So this word reminds us to give thanks every day to God and not forget the good things He has done for us.
Na hili neno linatukumbusha tumpe Mungu shukrani kila siku na tusisahau mambo Mungu ambayo ametufanyia.
Praise God.
Amen.
Tumsifu Mungu.
Okay, we are going to see another reason in why it is important to be thankful.
Na tunakwenda kuona sababu nyingine kwa nini muhimu kumpa Mungu shukrani.
Because it removes fear and gives us the strength to move forward in faith.
Kwa sababu Mungu anatuondolea uoga na kutupatia nguvu ya kuendelea mbele katika imani.
Amen. We are going to read in the book of Philippians
Tunakwenda kusoma Wafilipi
chapter 4 verse 6.
chapter
Chapter 4 verse 6.
Philippians. Wafilipi
Okay, I will read in the English version.
Nitasoma katika neno la Kiingereza.
Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. So this word tells us not to be anxious about anything,
Hili neno linatuambia tusiwe na wasiwasi kuhusu kitu chochote,
but we should go to God with thanksgiving.
lakini tunatakiwa kwenda kwa Mungu kwa shukrani,
We should pray to God and believe that God is going to do, and we should thank Him.
na tunatakiwa kuamini kwamba Mungu anaweza na anafanya.
So when we pray, we should thank God and believe that He has already done it.
Na tunapoomba tunatakiwa kuamini kwamba Mungu tayari amefanya.
We should thank God.
Tunatakiwa kumshukuru Mungu.
By thanking God, it shows us that we believe that God is going to do it.
Na kwa kumshukuru Mungu tunaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya.
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Okay, another reason why it is important to give thanks to God is because miracles happen when we thank God.
Na tunapomshukuru Mungu kwamba tunakwenda, that is miracle, miujiza itatokea.
So when we thank God, we see miracles in our lives.
Tunapomshukuru Mungu tunakwenda kuona miujiza kwenye maisha yetu,
Because God loves the spirit or someone who has the heart of thanksgiving.
kwa sababu Mungu anapenda mtu anayemshukuru.
When you thank God, you show God that you believe in Him.
Unapomshukuru Mungu maana yake unaamini kwa unamwamini yeye.
Okay, we are going to read in the book of Daniel, chapter 6, verse 10.
Kwa hiyo tunakwenda kumsoma Danieli sura ya 6 mstari wa 10.
Verse 10.
Nao unasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Amen.
Okay. Also read verse 19 to 22.
19.
Yeah. Same, same.
The same one.
Stand.
It's 19 verse 19 6.
Yes. Yeah, to 22.
Si mstari wa 6.
Sura sita. Chapter 6, verse 19 to 22.
19. The word of God says, asubuhi mfalme Akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno." Amen.
Okay, we see this is the story of Daniel.
Tunaona hii hadithi ya Danieli.
People were told not to pray to the living God.
Watu wanaambiwa wasiache kuomba.
People were stopped from praying.
Watu wameacha kuomba.
Okay, people were stopped from praying to God.
Watu wanapaswa kuomba. Stop. Watu walikatazwa kumwomba Mungu,
But Daniel did not stop praying to God.
lakini Danieli hakuacha kumwomba Mungu.
So every day he went, he opened the windows of his room.
Siku zote alikwenda kufungua madirisha ya nyumba yake
And he prayed to God.
na kumwomba Mungu
And he thanked to God for everything.
na kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
So God saved him from the lions.
Na Mungu alimuokoa dhidi ya simba.
So we see as Daniel was thankful to God, and this miracle happened to him.
Na tunamwona Danieli alimshukuru Mungu kwa miujiza ambayo ilitokea kwake.
So in every day, in everything that we do, we should remember to thank God.
Na kila siku tunapofanya tunatakiwa kumshukuru Mungu.
In everything and in every day, we should give thanks to God in different ways.
Kwa kila kitu na kila siku tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila anachokifanya.
Because God is happy when we show Him a heart of thanks.
Kwa sababu Mungu ana furaha tunapomuonyesha shukrani.
And when we show God that we are thankful,
Na tunapoonyesha Mungu kwamba tunashukuru,
He will open the door of blessings in our life.
atafungua milango ya baraka katika maisha yetu.
When we show God that we are thankful,
Na tunapoonyesha Mungu kwamba tunashukuru,
He will give us strength to deal in every difficulties.
na
He will give us the strength
atatupa nguvu
to overcome all difficulties.
na atatupa nguvu ya kupambana au kuondoa yote yaliyo magumu.
So we should always thank God
Kwa hiyo siku zote tunatakiwa tumshukuru Mungu
and return to Him all the honor and glory,
na tunatakiwa kumrudishia ni utukufu,
because He is the giver of all good gifts.
kwa sababu yeye ndiye mtoaji wa zawadi.
Okay, praise God.
Yeah, okay, tumshukuru kwa sababu ya muda wetu.
Because of our time, we are going to end here.